Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Unaweza ukasema kwamba Kigoma kumepamba moto kweli kweli. Hapa kuna jambo ambalo limejitokeza huko Kigoma baina ya Zitto Kabwe, Babalevo pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni jambo gani hilo? Utakwenda kulifahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Rais Zitto Zuberi Kabwe huyu ni mgombea ubunge kupitia chama cha ACT Wazalendo katika jimbo la Kigoma mjini, lakini Babalevo ni mgombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini. Hivyo hawa ni wawili ambao wanachuana, Babalevo kupitia tiketi ya CCM, lakini pia Zitto Kabwe kupitia tiketi ya ACT Wazalendo. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, huko Kigoma katika kampeni, rais akiwepo pamoja na Babalevo. Babalevo amesema kwamba mama Zitto Kabwe anakuombea kura katika vipeperushi mbalimbali, ikionyesha kabisa kwamba Babalevo hajapendezwa na tabia ambayo kaionyesha Zitto Kabwe kwamba akabandika picha yake, lakini pia akabandika picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana yake Dr. Samia Suluhu Hassan, watu wampigie kura. Hivyo Zitto kamwombea kura Rais Samia, lakini pia Zitto kajiombea kura mwenyewe. Yaani katika bango ambalo utalikuta Kigoma mjini pale kuna picha ya Zitto yuko na picha ya Rais Samia pembeni na wote wamewekewa tiki, kwa maana yake inabidi watiki. Sasa Babalevo analalamika, mbona kama huyu Zitto anaingia katika upande wake? Babalevo akamwomba Rais Samia akanushe hiki ambacho anachokifanya Zitto. Rais Samia akasema wote ni Watanzania, yeye Babalevo ndio mtoto wa mama. Babalevo tayari kaingiwa wasiwasi, kwa nini Zitto anamwombea kura mama? Watu wengine katika comment wanasema kwamba Babalevo amelipuliwa katika jimbo hilo, ameenda kupambana, lakini kuna uwezekano mkubwa kabisa Zitto Kabwe akapita katika jimbo hilo kutokana na kuwa na mahusiano mazuri na CCM. Wewe unahisi maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.